Timu yangu iko imara.
Kuna genge kabisa liliundwa rasmi kwa ajili tu ya Rose asicheze kwenye movie yoyote. Kwa hivyo kila mtu utakayemfuata usimchezeshe Rose mkorofi.
Sasa ni takriban miezi 6 mfululizo tumekuwa tukifuatilia kesi za utekaji nyara.
Mali kuna love, mali kuna wazazi wangu, mali kuna upendo,
Hivi nadhani ushawahi kuona tattoo kama hiyo?
Nyara ni filamu ambao producer ameinvest hela nyingi, lakini ukiacha hela alijaribu kuitisha team ambayo kila mtu ambaye ameitishwa nadhani alikuwa na njaa ya kufanya kitu kizuri. Mimi mwigizaji nitaperform vizuri bila kuleta changamoto kwa wenzangu. Ina maana naye mtu wa sound alifanya kazi yake, mtu wa taa alifanya kazi yake. Mwisho wa siku tukapata product nzuri ambayo ina quality na tumefanikiwa kuipeleka Netflix.
Kwa neema zako sina haja kukufuru, ndo maana unachonipa chochote nashukuru.
Producer nataka mimi ndo produce. Ninataka au mtu wa story ameleta, basi kuwe na wachambuzi wa hiyo story hata watano au sita, ikiwezekana hata 10, waichambue, kila mtu aje na idea yake kwenye kutokana na ile story ilionekana. Kwa mwisho wa siku tutapata story writers kwenye story moja hata watatu, wanne. Watu ambao wameichambua na kuiboresha tutapata hata watatu, wanne, watano. Kwa mwisho wa siku crew ya kutengeneza kile kitu na kuwa tumefanya kazi kwa ushirikiano na kupata kitu kizuri.
Mare, penzi liwe moto moto fire bana.
Moto fire bana.
Imekuwa rahisi kwa sababu nipo na mwenzangu, lakini naye pia tunafanya vitu vya kufanana. Kwa hiyo nahisi nimepewa wa kufanana naye, maana tunafanana hadi miili sasa. Mimi nawaombea watoto wangu, Mungu awaongoze, awabariki kile ambacho anaona mtu kinamdeserve. Kwa hiyo akiamua kuwabariki kwenye kitu kingine tofauti na sanaa, it's well and good, tawasupport.
Kavimba kichwa bishosti anapenda makiki. Ana
Sehemu nyingine watu wanaunda hiyo campaign kwa sababu tu unawaambia ukweli kwamba jamani, tunahitaji kubadilika kwenye hii tasnia ili tuweze kufika mbali. Unaonekana mjuaji. Changamoto ilifanya tu kunipa akili. So okay fine, kama hawataki kunichezesha kwenye movie zao nifanyeje? Nifanye za kwangu ili mwisho wa siku na mimi niendelee kufanya kile kitu ambacho nakipenda. Game tulianza kitambo, sio juzi juzi. Tulianza kuchana hata kabla ya Bongo Movie. Enzi ya kina Jmo sio really uzi. Sasa tumekuwa mastaa tunapata michuzi. Mume wangu anapenda pia ninachokifanya. Akaniambia sasa why not kuimba unaweka kwenye tunasikiliza nje kila siku hazitoki why? Nikawa naambia naona aibu. Watu watalisemaje? Watu watafikiriaje? Watu watasema kwamba Bongo Movie wanaingia kwenye mziki, yani hicho ndio nilichokuwa na nahofia. Akaniambia no. Yaani huhitaji maisha haya uishi kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho na enjoy kwa sababu mama yangu kwanza akisikia tu nyimbo zangu ana enjoy. Na kitu ambacho mimi naangalia ni kumfanya mamangu awe happy. Kwa hiyo if my mom she is happy, hakuna kinachonisumbua.
bado napambana.
Nampenda sana, namkubali sana Diamond Platnumz kwa sababu ni mfano wa kuigwa kwenye jamii. Ni mtu ambaye tumemuona kabisa akiwa ameanza kwenye zero mpaka kufikia pale kuwa msaada wa vijana wengi sana.
Nili fall in love, nikapata maboi kumbe wote wapitaji, na vile nili
Baada ya miaka 10 mtaniona number 1 business woman, niko pale, levels nasoma hivi.
au watu wamependwa na watu, mapenzi yanapatanisha watu, au watu.
Sipendi kupika kwa sababu nakula, yani when I cook I eat so much and I become lakini yes, nikiwa nyumbani lazima nipike. Usione watu wanaishi vizuri na wewe ukatamani kwenye mitandao. Huwezi kujua. Kuna mwingine tu labda ni mbeba pochi wa mtu na anapiga picha sehemu alokuwepo nzuri, ameenda na bosi, na wewe ukatamani ukajua yeye ndo bosi yeye mwenyewe. Sio kweli. Kwa hiyo tusitamani sana vile tunavyoviona kwa watu wengine, ila tutengeneze kile ambacho tunatamani kwa ajili ya sisi kesho yetu.
Game ina watoto na mimi ndo mama yao. Mimi ni star toka enzi ya kibakuli nyama yao.